La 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 la.
BJ Sound.
Nikuimbie bolingo chakacha ama ngoma za kisasa? Sema unachotaka mabebi, mimi nipo hapa. Nisibadili matokeo ya Simba yakawa Yanga. Mwenzako natiagia mwendo wa rondo, ukinipa vitamu na kula pia mdogo mdogo. Ahe, never let you go.
Yeah. Ndenge.
Siwezi wa single.
Baba, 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 baba. Director nani?
Umenibamba, umenikamata
Yeah.
kama mateka unanipeleka.
Tukiwa ndani ya location on time, coming soon. Tunakuja na mwanetu hapa.
Kwa majina naitwa Ndenge Boy, msanii wa kizazi kipya ya underground. Naanza katika mziki, ndo nyimbo yangu tuseme kama ya ngapi, nyimbo yangu ndo ya pili kushuti video ya, ila katika video hii ilikuwa changamoto kubwa sana ya changamoto kubwa sana. Tumeanza toka asubuhi, tulianza kutafuta video queen. Video queen yani kidogo ilikuwa utata kidogo, mpaka nilikata tamaa kabisa katika mziki wangu, nikasema da, kitu gani kinachotokea mpaka kinasababisha kuwa hivyo ya na sijatarajia kabisa na sijategemea kama kweli leo hii nitashuti, ila nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwa sana ili iko kitu ili nifanikishe jambo langu, maana nilishaingia hasara ya kukodi taa, kitu cha kwanza. Alafu nilikuwa nafikiria da, hii taa irudi pasipo kumalizia kazi zangu inakuwa si kweli. Kwa hiyo nilimuomba Mungu kwa kweli, nilipambana kwa sana ili nipate video queen ili aje kunisaidia, na kweli Mwenyezi Mungu alinisikia kilio changu, akaniletea watu na watu hao ndo walifanya ili kupata video queen, na kweli alifika mpaka hapa ya ninamshukuru sana yule mdada, Mungu ambariki sana, na yule mdada aliyefanya video queen alisimama, Mungu ambariki sana kwa kunipa support mdogo wao, ndugu yao, ili na mimi nionekane katika TV, nionekane katika macho ya watu ya changamoto nilizipitia nyingi sana nikiwa na director wangu Tony.
Ni official director wa Kilo Dreams Film. Ya for real, hii project kwangu ilikuwa tough sana. Yaani katika project ambazo nimefanya ikawa tough ni hii project, kwa sababu nilifanya video shooting lakini kiuhalisia project ilipotea. Ilipotea vipi? Yaani kwamba kuna vitu tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa. Usifute data za kamera kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Mimi nilijiamini kwa sababu siku zote naamini kazi yangu, nikafuta data za kamera, ndio kitu ambacho ilifanya hii project mpaka tukairudia. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefanya project yetu na imani nimejifunza kutokana na makosa. All in all, shout out ziende kwa mwanangu director wa pili ambaye anaitwa Google, ambaye yuko behind the camera. Google ni mtu ambaye anakuwa anafanya naye kazi. Shout out ya tatu iende kwa bro Baraka ambaye amekuwa akiniinspire na kunipatia vitu vya kufanya kazi. Shout out ya tatu iende kwa watu wote ambao wamefanya turudie hii video, ikiwa msanii wangu Ndenge mwenyewe pamoja na mavixen wake.
Ya alifika na yeye muda fulani mida ya saa ngapi, saa 8 alifika hapa. Alipoingia mida ya saa 8 tukachukuzana wote kwenda kutafuta video queen. Ya kazi tulianza toka asubuhi kutafuta video queen, lakini hatujafanikisha jambo hilo. Niliumia sana na nilikana majonzi makubwa sana, ila cha msingi Mungu tu kumuomba. Ndio maana siku zote unaambiwa kila jambo unataka kumwamini Mwenyezi Mungu, ndiye aliumba mbingu na ardhi, bila yeye mimi nisingefanikisha jambo langu. Ya, kwa hiyo Mungu nikasema, Mwenyezi Mungu atabless tu. Ya Kiingereza kidogo hatutumiki biashara tunasoma hivyo mdogo mdogo, lakini tutajua tu Kiingereza kila kitu kinafanya mdogo mdogo kinaanza, kila kitu kinaanza mwanzo tutajua. Ya.
Na changamoto kubwa inakuja kwa ndugu zetu wasanii ambao tunaamini tupo kwa ajili ya kusaidizana, lakini wao muda mwingine wapo kimaslahi zaidi. Inafikia kipindi mtu anakupa uhakika wa kufanya kazi, mwisho wa siku unampigia mtu simu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 mtu apokei simu, alafu matarajio ilikuwa tuingie location tufanye kazi.
Umenizidi kwa mchezo kwenye bedi bala, umenipiga keyo kwa vigezo, nimetoka kapa. Umejifunzia wapi wewe?
Sasa bora ingekuwa kwa mtu mmoja, Kwa watu karibia wanne wote waliopangwa kwa ajili ya hiyo kazi, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kajalia wakatokea watu wenye moyo, tumefanya kazi.
Na siku zote naweza nikasema kitu hiki kimoja, kuwa na imani na kuwa na uvumilivu. Unapokuwa na uvumilivu, yani Mwenyezi Mungu anakupa nguvu. Umeelewa? Lakini sio mtu unakuwa labda kimetokea tatizo fulani hivi na una panic au mnaanza kupigana, mnaanza kugombana, si kazi yangu, si hivi na nini. Wewe kama kimetokea kitu kimetokea bahati mbaya, huwezi jua Mwenyezi Mungu anataka kukuepusha kitu gani. Kwa hiyo siku zote nawakumbusha binadamu wenzangu kama mimi, kwenda moyo wa uvumilivu, kuvumilia jambo linapotokea basi inabidi tuvumilie. Sio unakuja tu na paniki, si kazi zangu, wewe mnaweza kutukanana, mnaweza kushikamana nini, mwanze kushikana mashati manini, na kuwa sio kitu kizuri. Siku zote jiamini na siku zote muombe Mwenyezi Mungu. Omba pale unataka kwenda kufanya jambo lako, lakini sio unakuwa kidogo hivi mara hivi mnagombana mpaka ma director wako mpaka ma producer. Lakini mimi mpaka hivi leo naishi na watu vizuri, na muomba Mwenyezi Mungu niwe hivi hivi. Ndio maana narekodi ngoma kule bure kabisa, nikaenda pale nikaenda kurekodi, anisaidia kama mdogo wake. Leo hii kazi tunaishoot hapa leo, ndiye anayerekodi huyu anayenifanyia mazuri. Na siku zote muamini yule anayekufanyia mambo mazuri, mthamini sana. Sawa na Tony, Mungu amdaniu sana, lakini tu kama na mambo sio sinajua yale.
Summertime.
Ngoja nicheke kwanza. Kama na mambo mengi yale, kama utoto utoto nini, si unajua akiona nini watoto wazuri ile wake sana ni huyo director wangu.
Ai. Wanisingizia huyo.
Director wangu. Ila asema nyuma ya kamera kuna Sam, director Sam kasimama nyuma ya kamera. Big up sana, kapambana leo ili kutafuta video kweli, lakini ndio hivyo. Ila lakini tumefanikisha jambo letu. Video ilikuwa itakiwa kushutiwa mchana, ila tukajaribu kushuti asubuhi na usiku.
Wa hiyo.
Ya niko na nani wangu nani bwana, ndugu yangu ananikubali sana ya, ila one day yes, yani tutakuja kushuti tena ngoma nyingine inaitwa Basi Basi Kuja ya, ila hiyo ipo njiani, tutakuja kuishuti nayo vile vile. Ya Bumba Star ndiye aliyesababisha yote mpaka mimi kung'aa kuonekana, ndo designer wangu. Yani bila huyo mimi nisingewaka angalia kama hivi leo macheni macheni kama nimependeza nimeshine nini ya, ila big up sana kwake.
Kalala.